Ni za moto moto, mbilinge mbilinge, mwisho wa siku klabu ya Yanga imeweza kukamata ushindi pointi tatu muhimu. Unahisi wapi ambapo waliwazidi wapinzani wao?
Wapi walipowazidi wapinzani wao au wapi tulipowakamatia Geita Gold? Yanga Afrika unajua saizi lishakuwa ni timu kubwa. Kwenye lineup ukimuona Ambundo, ukimuona Clement Mzize, unaweza ukasema Yanga wanamzaa na mechi. Lakini mwisho wa siku wenzetu ndo wana train, mwalimu ana train na wachezaji Kigamboni Avic, anajua kiwango chao. Kwa hiyo mwisho wa siku tumheshimu mwalimu. Kwa sababu baadhi ya mashabiki wenzangu walivyoona kikosi, Mayele hayupo sabu, hayupo kwenye kikosi, Ki kaanzia benchi, Lomalisa Mutambala ndo yuko na Juma Shaban, wakaja kwenye backline Bakari hayupo captain, wakaangalia sijui wakaanza sijui mbona Moloko yuko nje, hii mechi tunapoteza. Nikamwambia tulieni. Mungu si Asmani tena, mpira umeanza dakika zile 30 za mwanzo tumeshafungwa goli, watu ndo kama wakawa wamecement kauli zao. Nikamwambia mpira ni science, tulieni, goli la tafutwa hapa, mipango ya goli ipo, hatukuwa tuna bahati ya kufunga goli kipindi cha kwanza. Mungu kasaidia. Coaching ya Mwalimu Nabi alivyokuwa superb kwenye kufanya substitution, anafanya substitution au kutegemea mchezo wa leo kumuona mlinda mlango wetu namba 1 kabisa mwenye kiwango kikubwa Diarra akifanywa substitution, anaingia Metacha ambayo watu wamepoteza naye tumaini. Tena mechi mchezo huo ukiwa tuko nyuma ya bao moja, mpira unaanza, goli la kwanza, goli la pili, kwa sababu goli la kwanza na la pili limefungwa, ni hata ungesema uchomeke pasi upasi, sidhani kama moto ungekuwa tayari umeshatoshea kwenye pasi wewe kupasi nguo. Tunakaa dakika chache zijazo, winga Teleza Jezi Ducapel Moloko anafunga goli la Kideoni. Kwa hiyo ilikuwa ni siku nzuri. Kipindi cha pili tumewafanyia total dominance Geita Gold, tumewachezea mpira mkubwa. Tulikuwa sisi ni sisi tu kuamua saa ngapi tunafunga, saa ngapi tunamiliki mpira. Kwa hiyo ndio hivyo, mchezo mzima ulikuwa hivyo. Kipindi cha kwanza walicheza kidogo Geita, kipindi cha pili tumewafanyia total dominance, tukapata na magoli matatu. Ikawa ni siku nzuri kwetu wananchi.
Clement Mzize leo zamana ilikuwa juu yake, timu nzima ilikuwa inamtegemea yeye kwa kukosekana Fiston Kalala Mayele. Amekuwa na kosa kosa nyingi sana, ni kwamba ni udogo wake ama mechi imemzidia ama ni nini?
Unajua Clement Mzize ni mchezaji mchanga. Mchezaji kama sikosei, hii ni mechi yake labda ya kama sio ya pili, ya tatu, ya nne kwenye ligi, anaanza kwenye first 11. Kwa hiyo bwana mdogo yule lazima awe na pressure. Ukiangalia mpira umeanza dakika chache tu Young Africa tumeconcede goli. Kwa hiyo sasa alikuwa anaona kabisa mashabiki wote kiwanjani humu, timu yangu inanitegemea mimi kama mshambuliaji wa mwisho kupachika mipira kambani. Kwa hiyo labda ni pressure ilikuwa inamsumbua, you never know, au ni uchanga wake kama unaoongelea ulikuwa unamsumbua kupachika magoli. Lakini mchezaji mdogo ambaye anakuwa vizuri kwenye timu kama Yanga Afrika alihitaji tu mazungumzo machache na wachezaji wenzie na kocha, wakamwambia tulia, mpira bado hujaisha, hii ni Yanga Afrika, ni timu kubwa, tutakutengenezea nafasi, utafunga. Ndio kilichotokea kipindi cha pili. Unaona kaingia Stefan anakimbia, Kennedy Musonda anakimbia, wakamrahisishia kazi bwana mdogo, akafunga goli la pili. Goli la kwanza ukienda kuliangalia kuna movement amefanya pale, ameondoka na mpira, amefanya dribbling, goli likapatikana. Kwa hiyo ni saikolojia inayojengeka ndani ya wachezaji wa Yanga. Nikukumbushe zaidi tena kwenye tukio, mpira ulikuwa kama bado dakika 5 4 hizi ziishe, Aziz Ki alikuwa analumbana kidogo na Juma Shaban, lakini umeona reaction ya Jezi Ducapel Moloko, anamfuata anamwambia tulia, tuko mbele kwenye matokeo, haina haja ya kupanic, tulia tucheze mpira, tutafute pointi 3 kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu NBC. Kwa hiyo Yanga Afrika kuhusu kwenye engo ya nidhamu wako vizuri. Kuhusu Clement Mzize, no doubt mimi siamini kama kuna mchezaji mwingine chipukizi kwenye ligi kuu ya NBC na kwenye ligi yetu ya Tanzania, kwenye mechi zote za FA za ligi kuu pamoja na zile za shirikisho nafasi anazopewa, sidhani kama kuna bwana mdogo mwingine ambaye amechipukia anaonyesha hivi. Kwa hiyo to me najua kabisa ile tuzo ya mchezaji bora chipukizi itaenda kwa bwana mdogo Clement Mzize. Ni ajabu sana mchezaji ambaye week out week in ni mdogo, kuna wachezaji wakubwa kwenye timu kama kina Musonda, lakini anapata nafasi. Makambo alikuwepo hapa, ni proven striker, lakini bado Mzize alikuwa anamnyima hata hizo dakika 25 za mwisho. Kwa hiyo to me akiendelea hivi, akiendelea kukuzwa hivi, atakuwa mchezaji mzuri.
Dakika za mwanzoni kabisa Djigui Diarra anaruhusu goli pekee, goli la Tobo. Tulizungumzie vipi? Tumsifie mshindaji ama tumlaumu Djigui Diarra ama nani ambaye anapaswa kulaumiwa kwa kile ambacho kimetokea?
Ya, unajua kutokana na facility za uwanja wa Azam Complex Chamazi, goli la fungwa mimi sikuwepo kiwanjani.
Kama unavyojua niko mpirani mpaka saizi. Kwa hiyo labda nikipata time ya kwenda kukaa kuangalia nitajua kosa la nani. Lakini to me bado naona kama bado kuna jinamizi kwenye uwanja huu hapa. Kwa sababu ukinikumbusha mara ya mwisho Young Africans kupata clean sheet kwenye kiwanja hichi ni siku nyingi sana. Nitokea goli limefungwa na Deus Kaseke, assist ya Kuba Sonyi, tunawafunga Azam FC. Ndio ilikuwa mara ya mwisho sisi tunapata clean sheet. Tumekuja kucheza mechi ya kirafiki na African Sport, wametufunga goli moja. Tukaja tukacheza kama juzi tumecheza na Prison kwenye FA, tumeconcede goli, leo tuna concede goal. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kukosa clean sheet kwenye kiwanja hichi. Kwa hiyo to me nadhani kwenye kiwanja hichi kupata si clean sheet inakuwaga ngumu. I don't know kama ni coverage ya mabeki wetu kwenye kudefend au ni nini, lakini kiwanja hichi sijaiamini kama tutakuja hapa tucheze na timu yenye wachezaji wenye viwango kama Geita, kwa sababu timu ndogo zinatufunga magoli hapa. Kwa hiyo to me Geita kupata kutunyima clean sheet, it's obvious, sio jambo la kunishtua kwa sababu nature ya kiwanja ilishaniambia na concede magoli.
Kutokuwepo kwa Fiston Kalala Mayele, unahisi Yanga imeathirika kiasi gani?
Yanga haijaathirika, ndio maana brother tunaondoka na ushindi wa goli 3-1. Mechi ya ligi iliyopita tumeondoka kwa goli moja la Clement Mzize. Leo hayupo, tunaondoka kwa magoli matatu. Clement Mzize, Musonda, Jezidi Kapel Moloko. Kwa hiyo to me labda mwanzoni pale kipindi cha kwanza zile miss za Clement Mzize zilikuwa zinanishtua kidogo. Angekuwa Kalala leo angepata magoli, angeandikisha hata goli la 16 kama sio 17 ya ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo missing yake kidogo ilinichanganya kwenye dakika za mwanzoni, lakini urejeo wa kipindi cha pili magoli tunayoyapachika sija miss kabisa bwana huyu Kalala Mayele. Kwa ni vizuri amepumzishwa. Tunajua tuna mchezo mgumu. Monastir sio timu ya kubeza. Monastir ina kaliba ya kufunga magoli dakika za mwanzoni tu mwa mchezo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni nampongeza mwalimu, ameanza na selection nyingine ya kikosi, tumepata pointi 3. Coverage ambayo anaipata pale kwenye benchi. Unajua wachezaji nao ni binadamu, wanahitaji kupumzika. Bangala kapumzika, Mayele kapumzika, Azizi kacheza dakika chache, Moloko kacheza dakika chache. Kwa hiyo na imani mchezo wa Jumapili wachezaji watakuwa na nguvu kubwa. Hatujapata injury, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kumpongeza mwalimu kwa sababu yeye ndo anakaa na wachezaji kambini, anajua mechi itakuwaje, anafanya mechi analysis. Kwa hiyo mwisho wa siku labda alikuwa na maana yake kumweka Mzize kabisa out of lineup. Kwa hiyo acha tumwachie mwalimu hilo la Mayele kukosekana. Labda mwalimu ameona mshindani wake wa karibu jana kufunga, hakuwa na wakati mzuri, anayemfuatia magoli hayuko hata kwenye form. Kwa hiyo akaona hizi tano hata leo asipocheza uhakika mshambuliaji wangu kucheza kumaliza kama top scorer upo, that's why akamweka kabisa nje ya kikosi. Kwa hiyo la Mayele tuliache pembeni kwa sababu tushapata pointi 3, haina haja ya kulaumu au kuongea vibaya.
Tumalize na hii. Monastir sio timu ya kubeza. Kiwango ambacho klabu ya Yanga leo imekionyesha, kikosi chako cha klabu, kikosi chako cha Yanga, unahisi ndio kipimo tosha kuelekea mechi inayofuata, mechi ya Monastir?
Hapana, sio kipimo tosha kwa sababu Geita huwezi kuwafananisha na US Monastir. Monastir inaongoza kundi lenye Young Africans lenye TP Mazembe, huwezi ukamrate na Geita Gold ambaye aliishia kwenye preliminary stage kule mwanzoni kabisa mwa mashindano. Kwa hiyo huwezi ukamcompare hata kidogo. Kwa kiwango cha leo naweza nikasema yes, kwa sababu Musonda atakuwepo, alikuwepo leo. Diarra alikuwepo, atakuwepo Jumapili. Wachezaji baadhi Juma Shabani, Lomalisa walikuwepo, atakuwepo Jumapili. Kwa hiyo inanitia moyo, inanitia moyo. Na mimi hiyo itakapofika Jumapili, dakika zile 15 za mwanzo, ningekuwa ni mwalimu wa Young Africans, ningewashauri mabeki wa Young Africans wawe makini sana, kwa sababu majamaa wale pale dakika za mwanzoni ndio wanapomalizaga mechi. Kwa kama tutafanikiwa kwenye dakika 15 za mwanzo mpaka 30 kuwazuia Monastir,